Ni tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa, Ijumaa tulivu kabisa, nikukaribisha. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kama kawaida, tunaendelea na kawaida yetu ya kutazama namna magazeti yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kila siku asubuhi. Na Ijumaa ya leo tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaita sekta binafsi trilioni 3 za miradi ya habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Tanzania ya ng'ara tuzo za utalii, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa awabana MRC fedha za IMF, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Samia mgeni rasmi kumwenzi Bibi Titi, habari katika ukurasa wa 2. Kigogo Vodacom wateta upekuzi simu ya Sabaya, habari katika ukurasa wa 3. Kimeta cha ua wawili 30 walazwa Rombo, habari katika ukurasa wa 7. Mwenyekiti wa halmashauri jela miezi 6, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Mwananchi mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi kesi ya kina Mbowe, Jaji Siyani apingwa, wanasheria wachambua udhaifu uimara uamuzi wake, Chadema watoa msimamo na ombi la Mbowe kwa Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi limeandika sekta ya fedha, kurasa 5 za habari kuhusu kongamano huduma za kifedha. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika ulaji wa vyakula hivi sio salama kwa watoto. Vyakula gani hivyo? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mfumo mpya wa NMB kufungulia fursa vijana, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Mwenyekiti wa halmashauri Morogoro jela miezi 6, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa atangaza hali ya hatari fedha za Uviko 19, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika kutoka Kilimanjaro, ugonjwa wa kimeta wazua hofu, wawili wadaiwa kufariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gaddafi aelemewa mapigano, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Huu ni mfululizo wa makala mbalimbali kuhusiana na Gaddafi. Na sasa tutazame gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni maboresho makubwa sekta ya barabara, daraja lingine la juu kujengwa Mbezi, mashimo barabara kuu kurekebishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika benki kubwa mbegu asili kuanzishwa nchini, habari katika ukurasa wa 2. Hifadhi ya Serengeti kidedea, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika vyakula vya asili vyanogesha maonesho ya lishe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika rais wa Burundi kuwasili nchini leo, habari katika ukurasa wa 3. Samia mgeni rasmi wiki ya UWT Taifa, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Ununuzi wa mahindi waibua faraja kwa wakulima Ruvuma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Uhuru, mikononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rufani hukumu ya Ole Sabaya, mawakili wake waweka kusudio, Vodacom yatoa sababu kutoa mawasiliano yake mahakamani, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika PAC ya baini dosari 4 deni la taifa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mume na mke wauawa wakiwa wamelala, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe limeandika LHRC ya mtunuku mwandishi wa Nipashe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Serengeti yashinda tuzo hifadhi bora, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika machinga wapewa saa 18 kuhama, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mganga afungwa jela miaka 30 kubaka mke wa rafiki yake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti la Nipashe michezo limeandika Simba Sports Club yaitangazia Galaxy it's not over, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ya ng'ara tuzo ya utalii duniani 2021, yashinda tuzo ya nchi inayovutia kutembelea Afrika. Zanzibar nayo yashinda tuzo fukwe zinazovutia kutembelea Afrika. Lakini Serengeti yaibuka kidedea mbuga bora Afrika mara ya tatu mfululizo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kimeta chadaiwa kuwa wawili Kilimanjaro 30 hoi, habari katika ukurasa wa 4. Lipeni kodi kwa hiari Kidata, habari katika ukurasa wa 4. Manyara yaongoza kwa ukeketaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika mtandao mkubwa wa uporaji wa ardhi wahusisha watendaji wa ngazi za chini, ngazi ya wilaya na ngazi ya juu. Maeneo mengi ya wawekezaji Kigamboni yameporwa, wameuziwa watu, yabainika mamia ya majumba yamejengwa kwenye viwanja vya Iqbal. Kitendo cha Iqbal kudai ardhi yake anayoimiliki kihalali chaibua hofu vigogo waliojimilikisha na kuvigawa wapagawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika NMB imekuwa benki ya kwanza Tanzania kuendana na mifumo ya BOT, Dr. Kibese. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Championi Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ubingwa lazima, matajiri waongeza bilioni ubingwa Yanga. Hii ni tofauti na yale mamilioni ya kila ushindi. Feitoto Mayele watangaziwa umilionea, habari katika kurasa za ndani. Faisal afunguka kusepa Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba aifungukia kasi ya Yanga. Sosha msimponde Ronaldo mtamkumbuka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Championi limeandika Simba ya tawala tuzo za TFF usiku. Mechi kali Arsenal vs Aston Villa ni saa 4 kamili usiku. Manchester United vs Liverpool saa 12 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Aucho Bangala wazua balaa jipya, Nabi afichua uchawi wa Fei Toto, Mukoko akuna kichwa hapa lazima kieleweke. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba waleteni hao, Gomez asisitiza wembe ni ule ule, awapigisha mastaa tizi la maana. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Azam FC yapewa ujanja Misri, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Kagera Mtibwa kazi ipo, Ronaldo ni noma na nusu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Kurasa 4 za mikeka ya kupiga mkwanja zipo pia katika gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa gazeti hili tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter TOKAZAMANI TV. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini.